Lakini Tume ya Uchaguzi na Mipaka kaunti ya Bungoma, mtazamaji, imewaidhinisha wagombea saba wa kiti cha uwakilishi wa kike na kutupilia mbali ombi la mwaniaji huru mmoja aliyekosa stakabadhi hitajika kuongezewa muda.
Kiti hicho kimevutia wagombea 13 ambao wanaendelea kuwasilisha stakabadhi zao kwa tume hiyo.
Na mkurugenzi wa uchaguzi kaunti ya Bungoma, Grace Rono, aliwarai wagombea ambao wameidhinishwa kufuata ratiba ya uchaguzi ili kuzuia mikwaruzano na tume hiyo.
Aidha, IEBC imewarai wagombea kuendeleza kampeni za amani.
Unfortunately, I have not been able to be cleared because I did not carry the original copy of my letter of resignation from University of Eldoret as a member of the University Council.
Nia yangu sio tu kufika kwa ile afisi ya Women Rep. Kwanza nimekuwa mwalimu Bungoma County. Passion yangu ni masomo ya watoto wetu. Nataka tena kuhakikisha ya kwamba hao watoto especially wasichana ambao wanadhulumiwa sana na wanakuwa rescued. Hiyo rescue center ambayo haijakuwa, nataka niifufue so that it becomes operational, ifanye kazi vile ilistahili ifanye.
Vijana wetu, kama mimi mama, nitahakikisha kila mtoto, kila kijana awe wa aina gani, kwa sababu kila mtoto, kijana, msichana anazaliwa na mama, watalindwa vyema kama mimi mama yao ya kaunti. Nataka kuhakikisha watu wa Bungoma Kaunti ya kwamba lazima tutashikana mikono tulete maendeleo katika kaunti yetu hii.
Nitahakikisha ya kwamba youths wako na talents. Mimi kama mama nitasimama na youths nihakikishe ya kwamba talents zao zimekuwa built in different ways.
I keep reminding them to read and remind themselves that the code of conduct they sign is binding and it shall follow them wherever they'll be, because in case they make any mistake, they have the code of conduct which they signed. So I told them to actually campaign peacefully, and hopefully once we finish candidate registration, we'll have a campaign schedule harmonization on 8th with all the candidates so that they will not be able to clash.